Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Leo nitaomba tufanye kitu kimoja tofauti na tulivyokuwa tukifanya hapo kabla. Kitu chenyewe itabidi tukubaliane leo tumalize maudhui zetu zote zilizoko mbele yetu, zote zilizoko mbele yetu, tusibakishe hata moja. Nikimaanisha kwamba tutasoma katika Manhaju Salikin milango yote miwili yenye maudhui zote tano bila ya kusimama. Tukimaliza hizo tutaadhiniwa, alafu tutasoma katika swala maudhui zote zilizobakia, alafu tutaswali na tutaondoka. Tutaangalia ratiba nyingine insha Allah. Siku ya kesho tuiweke maalum kwa ajili ya maswali tu. Sawa? Iko sawa hiyo? Haya. Kwa muhadhiri mfanye subra. Tunamalizia au tunakwenda kwenye vipengele muhimu sana katika suala la sheria, katika mambo ya ndoa. Kama tunavyoeleza kila mara kwamba sheria ya Kiislamu ni sheria iliyokamilika katika kila nyanja zake. Kwa hiyo masaili yote yanayomgusa mtu, ima katika mambo ya imani na itikadi, au mambo ya ibada, au mambo ya miamala. Na miamala mambo yake ni mapana, kila nukta na kila sehemu imegusa. Kutokea hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo katika ndoa kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kujitokeza. Sheria imeyaelezea mambo hayo, na yale yatakayokuja ambayo ni mfano wa hayo yataunganishwa na hukumu hizo zitakazotajwa au zinazotajwa kwenye vitabu. Sasa mbele yetu leo tuna mambo matatu. Kuna suala linaitwa al-ila'u, na jingine ni adh-dhiharu, na jingine ni al-li'anu. Haya mambo matatu yamewekwa katika mlango mmoja. Kwa hiyo leo biidhnillah tutajua ni nini maana ya ila na hukumu yake, nini maana ya dhihari na hukumu yake, nini maana ya li'an na taratibu zake na hukumu yake. Al-muallif ambaye ni Al-Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala amesema babu al-ila'i, huu ni mlango wa ila, wadh-dhihari wal-li'an, na dhihari na li'an. Nini al-ila? Akaanza fal-ila'u an yahlifa ala tarki wat'i zawjatihi abada. Ila'u ni mtu kuapa kwamba hatamjamii mke wake milele, hatamjamii tena, au muddatan tazidu ala arba'ati ashhur, au kwa muda ambao unazidi zaidi ya miezi minne. Amekula kiapo hicho kwamba hata mjami mke wake milele, kajiharamishia mkewe katika swala la jimai, au kwa muda unaozidi miezi minne, miezi minne mitano, au miezi mitano sita, miezi minne na siku moja, miezi mitano sita, mwaka, miaka miwili. Akiapa kufanya hivyo atakuwa amefanya ilau, kwa sababu al-ilau maana yake ni alhalif, kuapa. Fa idha talabat az-zawjatu haqqaha min al-wat'i, mke akitaka haki yake ya kujamiiwa, umira biwat'iha, ataamrishwa mume amjamii. Kina kudai kwa kadhi kwamba huyu amenitenga, Basi ataamrishwa ni mume, fanya hivyo. Wadhuribat lahu arba'atu ashhur, na atawekewa muda yeye wa miezi minne tu. Miezi minne mwisho. Ikipita hapo sasa sema fa in waqi'a, akimjami, akimwingilia, kafara kafara yamin, atatoa kafara ya kiapo. Itabidi atoe kafara ya kiapo, sababu uliapa kwamba wewe hutamjami tena. Sasa ukifanya hivyo, ulikula kiapo, wallahi mimi wewe sitakuingilia milele au mwaka mzima, kutia adabu mimi. Baada ya wiki au baada ya siku kadhaa akajirudi akamjami, ataambiwa lipa kafara ya kiapo. Na kafara ya kiapo imeelezwa ndani ya Qur'ani katika suratul Maida, la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabah faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam. Sawa. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum. Ila al-aya katika suratul Maida. Hatuwe kwenye darasa hiyo, lakini itabidi atoe kafara ya kiapo kwa sababu amevunja kiapo chake, ambao ni kuwalisha maskini 10 au kuwavisha au kumwacha huru mtumwa. Na ambaye hakupata vitu hivyo atakiwa afunge kwa muda wa siku 3, na hiyo ndio itakuwa kafara ya kiapo chenu. Kwa hiyo anasema akimjami atatoa kafara ya yamini. Yamini maana yake ni kiapo. Wa inimtana, na akikataa, akijizuia, akawa hataki kumjami, ameendelea na msimamo wake huo huo, ulzima bitalaq, atalazimishwa huyo mume kutoa talaka. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema katika suratul Baqara kuanzia aya 226 hadi 227, lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin, wanaruhusiwa wale wanaowaapia wake zao kuwa hawatawajami, wanaruhusiwa kungojea miezi minne. Ruhusa imepewa kwa miezi minne tu ndiyo mwisho. Fa infa'u, wakirejea, kwa maana wakawa wamevunja vile viapo vyao, wakarejea katika kuacha misimamo walionayo, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi hakika Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Wa in azamu talaq, na wakiwa wameazimia kutoa talaka, wameazimia talaka, kama ikiwa hivyo walivyosema makusudio yao ni talaka, fa inna Allaha samiun alim, basi hakika Allah ni mwenye kusikia mno, mjuzi mno. Tumeeleweka hapo? Mtu amekula kiapo ya kwamba hata mjami mkewe, mwanamke hakuvumilia jambo hilo, amedai haki yake hiyo, mwanamume amesimama msimamo huo huo, atakwenda kwenye baraza huko la kadhi, kwenye mahakama ya Kiislamu, kadhi litapelekwa swala hilo, ataambiwa mume wake, vunja msimamo wako huo, vunja kiapo chako hicho. Mimi sitaki, mimi sikubali, mimi nimesimama msimamo wangu ule ule, basi mpe talaka. Sheria itamlazimisha kinguvu atoe talaka. Lakini kama ni kwa makubaliano, mathalan mume na mke wamekubaliana, pengine kwa sababu ya udhuru wa safari au udhuru wa maradhi, pengine wanakwenda masomoni akakaa mwaka, miaka miwili au zaidi ya hapo, Au kwa sababu ya maradhi. Hili ni jambo jingine. Tunazungumzia huyu amekula kiapo na hana sababu, mwanamke amemtenga kabisa. Na wengine hufanya hivyo mara nyingi wanapokuwa wameoa wake wengine wadogo, kashikwa kule huku hataki tena habari zao. Mkeo yule, sasa yule mke wangu sijamwacha. Vipi kule? Ah, bwana ajua mambo tu. Lakini kwa sababu kashikwa huku kule kule hana hamnako tena. Vunja ndoa, jami au vunja ndoa, ni jambo la haramu, halifai hivyo kama halina makubaliano. Wadhiharu an yaqula li zawjatihi, tumeshamaliza al-ila, mambo yameisha hapo, tunakwenda kwenye dhihari. Wadhiharu an yaqula li zawjatihi, dhihari ni mume kumwambia mke wake, anti alayya kadhahri ummi, wewe kwangu ni sawasawa na mgongo wa mama yangu, yani wewe ni kama mgongo wa mama yangu, maana mimi ni haramu kumuingilia mama yangu, basi na vile vile wewe ni kama mama yangu tu. Mume anamwambia mkewe. Wanahwahu min alfadhi at-tahrim as-sarihati li zawjati, na mfano wake miongoni mwa matamko ya wazi wazi, miongoni mwa matamko ya kuharamisha yaliyo wazi wazi, mtu kumwambia mkewe. Sawa, yani anajiharamishia mkewe kwa wazi, kwa matamko ya wazi wazi, wewe sawa na dada yangu tu, maharimu yangu wewe, wewe ni haramu kwangu kama mama yangu wewe. Mtu anamwambia hivyo, anamwambia hivyo mkewe. Hili ni dhihar. Lakini baadhi wanawachuoni wanaulizwa, je, mtu akimwambia, akimwita, mwingine anazoea kwa heshima tu mke wake anamuita mama, mwambie mama pia jambo hivi, mwambie mama. Na mke naye umuita mume wake baba, kwa sababu ya watoto umuita baba, mwambie ni baba, ni haramu hiyo. Twendeni kidogo tutaona. Kwa hiyo matamko kama hayo ya kuiharamishia, mtu anajiharamishia mkewe kumfananisha na mmoja katika maharimu zake ni jambo lisilofaa. Je, akimwambia wewe kama babangu, hilo itakuwa sio dhihari. Dhihari mpaka awe amemfananisha na nani? Na maharimu yake yeye katika wanawake, kwa matamko yanayoonyesha kuwa ni haramu kwake. Lakini akiwa si kwa njia ya kuharamisha, wewe ni kama mama yangu kwa kunihurumia mathalan. Sasa hivi bwana, mimi mama yangu amefariki, lakini kwa wewe ulivyo ni kama umekaa nafasi ya mama yangu kwa namna unavyonihurumia na kunihudumia na kunilea, itakuwa sio dhihar. Ufafanuzi huu mzuri ameutaja Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu cha Dhihari, kwenye kitabu chake kinachoitwa Ash-Sharh al-Mumti'. Amefafanua vizuri sana. Natamani lao wangekuwa watu wanacho kitabu hicho na wanaweza kukisoma, wakasoma vizuri, watapata faida nyingi sana pale. Haya, fahuwa munkarun, fahuwa munkarun, jambo hilo ni jambo ovu, wazuru, na ni jambo la uzushi, la uongo. Kauli hizo na mambo hayo, maneno hayo ni maneno maovu kabisa na ni maneno ya uzushi. Wala tahrumu zawjatu bidhalika, na hata kuwa haramu mke kwa kusema hivyo, yani hawezi kuwa haramu mke kwa sababu ya dhihari. Kinyume na watu wa jahilia. Watu wa jahilia wao walikuwa wakihesabu mtu kumwambia hivyo mkewe ndio talaka imeshapita. Wakati wa jahilia ni kabla ya Uislamu, mwanamume akimsema maneno hayo kumwambia mkewe, tayari talaka imeshapita, huyo si mkewe tena. Sasa katika Uislamu ni tofauti, si haramu tena kwamba atakuwa tayari talaka imepita, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka utaratibu wa mtu kurejea sasa na kufuta ile kauli yake kama utakavyoona. Ndio maana anasema lakin la yahillu lahu an yamassaha, lakini si halali kwake mume kumjami huyo mke hata yaf'ala ma amara Allah bih, mpaka afanye yale ambayo Allah amemwamrisha yeye, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale wanaowafanyia dhihari wake zao, kwa maana wale ambao wanawafanyia dhihari na wale wanaowafananisha na mama zao, wanaowafanyisha wake zao na migongo ya mama zao. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakayarudi yale walioyasema. Kwa maana asitoe talaka alafu anaendelea kuishi na mke wake kama mkewe, na ushamwambia kama mamako. Sasa warudi vipi na huyu mamako? Kwa hiyo wajirudi, utaka kujirudi kwenye ile kauli yako uliyoitoa. Ndio maana thumma yauduna lima qalu, kisha wakajirudi kwa yale waliyosema. Ikiwa watajirudi, fatahriru raqabatin, watakiwa kumwacha huru mtumwa. Fatahriru raqabatin, kwa sababu imesema ila akhir alayat, mpaka mwisho wa aya 3 na ya 4. Sasa hapo hakuzimalizia, tunazimalizia aya hizo, sawa. Basi atakiwa kuacha huru mtumwa min qabli an yatamassa, kabla ya kujamiiana, wache huru mtumwa. Watumwa hakuna, tutafanya nini? Aya itatoa mwongozo tena, lakini anasema dhalikum, kwa hilo tuadhuna bihi, mnaonywa, mnaonywa kwa hayo, kwa maana msifanye namna hiyo. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah ni mjuzi kwa yale mnayoyatenda. Faman lam yajid, na yule ambaye hakupata mtumwa wa kumwacha huru, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, basi ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana, hali ya kuwa ni yenye kufuatana. Min au fasiyamu shahraini mutatabi'ain, ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana, tena min qabli ay yatamassa, kabla ya kujamiiana. Faman lam yastati, na asiyeweza kufunga miezi miwili mfululizo, fa it'amu 60 miskina, basi alishe kuwalisha maskini 60. Kwa hiyo hapa kwenye kitabu tunachokisoma akasema fayatiqu raqabatan mu'mina, anatakiwa amwache huru mtumwa mu'min, yani muislamu, salimatan min aluyubi ad-darrati bil'amal, mtumwa aliyesalimika na kasoro zenye kudhuru kufanya kazi. Yani mtumwa huyo asiwe na kasoro ambazo zinamzuia kutumikishwa, akawa na kilema cha kudumu, anahitajio pengine haoni, au ni kiwete mathalan, mlemavu, hawezi kufanya kazi, mgonjwa sana, huyo hatofaa. Awe ni mtumwa mu'min mwenye uwezo wa kufanya kazi, asiwe na madhara au kasoro zinazomdhuru. Fa illam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, asipopata basi afunge miezi miwili yenye kufuatana. Tazingatiwa kuandama kwa mwezi, funga mpaka mwezi ukiandama wa kuingia mwezi mwingine tayari mwezi mmoja, afunge tena mpaka uandame miezi miwili. Fa in lam yastati at'ama 60 miskina, asipoweza atawalisha maskini 60, atampa kila maskini mmoja nusu ya pishi katika chakula ambacho kimezoewa katika mji huo. Pishi moja ni vibaba vinne, sasa vibaba viwili utampa, kwa maana umpe wajba kamila, chakula mlo kamili ndio unaozingatiwa, umpe mlo kamili. Kama biriani inajulikana na vitu vyake ni vipi, kama ni pilau na vitu vyake ni vipi, basi umpe mlo kamili. Kama ni ugali basi na vitu vyake ni vipi, mboga zake na kila mlo kamili kula yule maskini, wa kumshibisha katika hali ya kawaida, chakula kilichozoewa katika maeneo hayo na kwa watu hao, chakula cha kawaida. Anaweza kumlisha maskini mmoja mara 60, anaweza kuwalisha maskini 10 mara 6, anaweza kuwalisha maskini 6 mara 10 na mfano hivyo. Sawa. Anaweza kuwalisha maskini 60 Kwa mlo mmoja akapika pilau akawaalika maskini 60, wakala wakashiba kama na juisi zao na kila kitu chao na makachumbari. Haya, 60 tayari sawa. Pia wasawaun kana dhiharu mutlaqan au muaqqata, ni mamoja dhihari hiyo ilikuwa haikuwekewa muda au ni yenye kuwekewa muda, kwa sababu dhihari inaweza ikawekewa muda au isiwekewe muda, kama tulivyosoma pale kwenye al-ila abadan au muddatan tazidu ala kama hivyo. So dhihari inaweza kuwa ni mutlaqa au muaqqata biwaqtin, kwa wakati maalum, karamadhana wa nahwihi, kama vile Ramadhani na mfano wake. Mtu akaweka muda maalum, ima akamwambia wewe milele ni haramu kwangu kama mama yangu milele, au wewe ni haramu kwangu kama mama yangu wewe ndani ya Ramadhani yote hii wewe ni haramu kwangu, tutaishi kama mtu na mama yake. Sawa? Ndio maana akasema kama vile Ramadhani na mfano wake. Wa amma, kwa hiyo dhihari ikiwa ni muaqqat kwa muda maalum, mtu akamwambia anti alayya ka dhahri ummi hatta yakhruja Ramadhan, sababu tunashughulika na ibada bwana, kwa Ramadhani wewe unakuwa kama vile mama yangu bwana, haramu kwangu. Kama atamjamii ndani ya ule muda, itamlazimu atoe kafara. Ule muda wa Ramadhani itamlazimu alipe kafara, kwa sababu alichokifanya atakuwa amekivunja ada lima haramahu. Na kama atamjami baada ya Ramadhani, basi hakuna kafara hapa, li'annahu lam yaf'al ma dhahara alayhi. Sawa, mnaelewa? Amejiharamishia kwa mkewe kwa muda maalum, biwaqtin muayyanin. Kama ndani ya muda ule aliyojiharamishia atamuingilia yule mkewe, ni lazima kabla hajafanya hivyo, akitaka kufanya hivyo, basi atoe kafara. Sawa? Sasa wewe mwenyewe umejiharamishia mwezi mmoja tu, alafu yote uyaweze uweze kufunga miezi miwili, tukoje? Alhasil ni kwamba ukiweka muda na wewe ukavunja ile ahadi yako au kile kiapo chako na ile tahrim kuharamisha kwako ndani ya ule muda uliojiwekea, lazima ulipe kafara, kafara ya dhihari. Lakini kama ikiwa ni haikuwekewa muda na bado mke wako wamtaka, basi lazima utoe kafara, hata kama ni baada ya siku moja, hata kama baada ya miaka mitatu, lazima ufanye hivyo. Kama utamuacha sasa, ukamharamisha kwake na ukampa talaka, akamwambia talaqtuki, hakuna dhihari hapo, kwa sababu wewe umejiharamishia kwa mke wako ukamfananisha na mama yako. Kwa hiyo watakiwa umwambie nimekuacha, sio kama mamako, mwache. Lakini ikawa umerejea uliyosema, thumma yauduna lima qalu, hapo sasa ndio utalazimika kutoa kafara, ambayo ndio hiyo tuliyosoma katika aya na maelezo haya yaliyotolewa. Haya, wa amma tahrimu almamluka wat-ta'ami wal-libasi wa ghairiha, ama kujiharamishia mwanamke mwenye kumilikiwa, mtumwa yani umejiharamishia mwenyewe na chakula. Mimi ni haramu juu yangu kula chakula fulani ukitaja haramu, au mimi ni haramu kwangu kuvaa kitu fulani, na visipokuwa hivyo, haramu mimi kuingia nyumba ile, haramu mimi kumsalimia mtu fulani, ukajiharamishia wewe, ukala kiapo kabisa. Hii inaitwa, haitakuwa mlango wa dhihari, si dhihari hiyo, huu ni mlango wa yamini, huu ni mlango wa yamini. Na yamini zimegawanyika katika sehemu mbili kama tulivyosoma katika aya, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Kuna yamini vile viapo vya kipuuzi tu, mtu azungumza kuropoka tu, lakini si hajakusudia ndani ya moyo. Yamini ile upuuzwa. Ama ile ambayo imetoka kwenye dhati katika moyo wako kiukweli kabisa, Yamini ile ndio inayopatilizwa, na wewe ndio unayejua, na Allah pia anajua kwamba hiyo ni ya ukweli kweli kweli, kisawasawa, imetoka ndani ya moyo au ni maneno tu. Kwa hiyo unajua. Kwa hiyo kama yamini ni ya kiukweli kabisa, basi italazimu wewe utoe kafara ya kiapo. Umejiharamishia kula kitu fulani, au umejiharamishia kuvaa kitu fulani, au umejiharamishia kwenda mahali fulani, au kwamba hutamuingilia mamlukati wako fulana, ha? Basi utakiwa utoe kafara ya yamini, yani ya kiapo. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, msiviharamishe vilivyokuwa vya halali, vilivyokuwa vizuri vya halali katika vile ambavyo Allah amewahalalishieni nyinyi. Wala ta'tadu, katika kitabu hapo hakuna, wala msivuke mipaka, msichupe mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yuhibbu almu'tadin, kwa hakika Allah hawapendi wenye kuvuka mipaka. Kisha ndio akataja aya inayofuata, wakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, na kuleni katika vile alivyowaruzuku Allah hali ya kuwa ni vya halali na hali ya kuwa ni vizuri. Baada ya hapo ndo akasema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hata wapatilizeni nyinyi Allah katika vile viapo vyenu vya puo, viapo vyenu vya puo vile vya upuzi, vya kuropoka ropoka vile. Walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini atakupatilizeni nyinyi katika vile ambavyo mmevifunga katika viapo vile vilivyotoka ndani ya moyo. Fakafaratuhu it'amu 10 masakin, kiapo chake yani kafara yake ni kuwalisha maskini 10. Min awsati ma tut'imuna ahlikum, katika vyakula vya kati na kati miongoni mwa vyakula ambavyo nyinyi mnawalisha watu wenu, familia zenu, au kiswatuhum, au mavazi yao hao watu 10, au tahriru raqaba, au kumwacha huru mtumwa mmoja. Faman lam yajid, na yule ambaye hakupata hivyo vilivyotajwa, fasiyamu thalathati ayyam, basi afunge kufunga siku 3, mpaka mwisho wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haifai mtu kujiharamishia, na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja pia lilimpata jambo hili kwa wake zake. Maelezo yatakuwa ni marefu, lakini alhasil mwisho ikaja aya akaambiwa, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe nabii, kwa nini unakiharamisha kile ambacho Allah amekuhalalishia wewe? Usijiharamishie, haifai. Kadhalika tuendelee kwanza. Wa amma al-li'an, ama li'an, fa idha rama ar-rajulu zawjatahu bizina, mume atakapomtuhumu mke wake kwa uzinifu, mwanamme atakapomtuhumu mke wake kwa uzinifu, zingatieni sana hapo, mume atakapomtuhumu mkewe kwa uzinifu, fa alayhi haddul qadhif, patalazimu juu yake kupigwa hadi ya kusingizia, hadi ya kutukana. Atakuwa amemtukana mkewe, atakiwa atandikwe bakora 80 jaldatan, mijeledi 80 juu ya mgongo wake. Illa yuqima albayinata, isipokuwa akileta ushahidi, akisimamisha ushahidi. Nina ushahidi wa watu wanne walioona ukifanya namna hiyo, wanaume wanne waadilifu walioona wewe ukizini. Kama tena kushuhudia kwenyewe kwa kushuhudia kama vile kinaposhuhudiwa ud ala al-mikhula, kijiti cha wanja kinapoingia katika kidau cha wanja. Sawa? Sio nimesikia waliingia hapa, sio wakatoka, ilikuwaje? Si ushahidi katika Uislamu. Ile aleta ushahidi ambaye anasema arba'ata shuhudin udulin, mashahidi wanne waadilifu. Au pengine Atamtuhumu kwamba mimi nilisafiri miaka miwili, ndani ya miaka miwili hii wewe umepata ujauzito, si yangu mimba hii, mimi sihusiki. Ikipigwa hesabu kwa kadhi inaonekana kweli miezi 8 baada ya kuondoka mumewe amepata ujauzito, mumewe hajarudi, tayari kashajifungua mtoto. Alafu jambo mtoto wako huyu kitanda kizai haramu, mwanao huyu. Sasa wewe ukileta ushahidi wa aina hiyo ni ushahidi unakubalika. Kwa hiyo ukileta ushahidi, fayuqamu alaiha alhadd, atasimamishiwa juu yake mwanamke huyo hadi, yani adhabu ya sheria kisheria, au yula'in au watalaaniana, fayasqutu anhu haddu alqadhif, itamuondokea mwanamume hadi ya kutukana, ya kusingizia. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza habari hizi na utaratibu huu katika Suratu Nur kuanzia aya ya 6. Ameeleza haya akasema subhanahu wa ta'ala, sema wasifatu li'an ala ma dhakara Allah fi surati An-Nur, na sifa ya li'ani ni juu ya vile alivyoeleza Allah katika suratu An-Nur. Ameeleza nini aliposema walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao wanawasingizia wake zao, walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, na hawakuwa na wao ushahidi wowote isipokuwa ni nafsi zao tu. Sawa. Fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, basi ushahidi wa mmoja wao anatakiwa alete viapo vinne kwa jina la Allah, innahu lamina sadiqin, kwamba yeye mume ni katika watu wa kweli. Sawa. Ulete ushahidi, kama huna ushahidi basi muingie katika mlango wa li'ani. Ulete ushahidi, huna ushahidi utandikwe viboko 80. Ili usichapwe viboko 80, ukubali kufanya li'ani, kulaaniana na mke wako, ambayo hukumu yake sasa itakuja huko mbeleni. Mlaaniane, utaanza kuwalani wewe mume, kwa maana utashuhudia mara 4 kwamba wewe ni mkweli. Na mara ya tano kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fayashhadu khamsa shahadatin billahi, atashuhudia viapo vitano kwa jina la Allah, innaha lazaniyatun, kwamba yeye kwamba mkewe ni mzinifu. Wayaqulu fil khamisa, na atasema katika ile mara ya tano, anna la'nata Allahi alayhi, kwamba laana ya Allah iwe juu yake yeye mume, in kana min alkadhibina, akiwa ni katika warongo. Atakuwa amejilani mwenyewe sasa hapa. Mwanamume atakuwa kishamaliza hapo, kama mimi ni mwongo basi laana ya Allah ishuke juu yangu. Do haya, lakini wanasema katika ile mara ya tano kadhi atamweka mkono kwenye mdomo wake, angalia, muogope Allah, wajilani mwenyewe. Atamkhofisha, atampa mawaidha pale, atamkumbusha akhira, kisha ambia haya, tamka sasa. Ndio atatamka maneno haya kwamba anna la'nata Allahi alayhi in kana min alkadhibin. Na mwanamke naye vile vile atafanya hivyo hivyo kama alivyofanya mume wake. Asema Allah yadra'u anha al'adhab, na yeye atajiondoshia adhabu. Kwa nini? An tashhada arba'a shahadatin, kuapa viapo vinne, billahi, kwa jina la Allah, innahu lamina alkadhibin, kwamba yeye mume wake, kwamba mumewe ni mwongo, anamzulia uongo. Wal khamisata anna ghadab Allahi alaiha in kana min as-sadiqin. Na katika mara ya tano mwanamke yule baada ya kuonywa na kadhi na kutahadharishwa na ubaya wa kusema uongo, atakumbushwa akhira, ataambiwa sasa aombe ghadhabu za Allah zimshukie juu yake kama akiwa mumewe ni mkweli, kwamba madai ya mume ni ya kweli. Kama madai ya mume ni ya kweli, basi ghadhabu za Allah zimshukie juu yake. Atafanya namna hiyo, eh? Ndio maana akasema watakulu fil khamisa, na atasema katika ile mara ya tano, Wa anna ghadab Allahi alaiha, na kwamba ghadhabu za Allah ziwe juu yake, in kana min as-sadiqin, akiwa mume ni katika wakweli. Fa idha tamma al-li'an, itakapotimia li'an, kule kulaaniana kukishatimia, yule kashafanya mara tano mume na mke mara tano tayari, jambo limetimia. Saqata anhu al-hadd, itamuondokea yule mwanamume haddi, hata pigwa bakora tena. Wayadra'u anha al-adhabu, na itamuondokea yule mwanamke adhabu, hata pigwa mawe tena. Kwa hiyo huyu kapona na huyu kapona hapa duniani, lakini bila shaka, kwa yakini kabisa, yuko mmoja mkweli, mmoja mrongo. Mmoja amezua, amesema uongo pale, ima mume au mke. Sawa. Kwa hiyo huyu amejiondoshea adhabu ya viboko na huyu amejiondoshea adhabu ya kupigwa mawe, huyu alituhumiwa mke. Wa hasalat alfurqatu bainahuma, na itapatikana farka, kutenganishwa baina yao, watatenganishwa. Watahrimu alabadiyu, na kuharamishwa kwa milele, ni haramu milele hawa watu kuishi tena kama mke na mume, haramu milele. Kwa miongoni mwa wanawake ambao ni haramu milele kuwaoa ni yule mwanamke uliyelaaniana naye. Sawa, jumlisha katika wale tuliosoma katika almuharramatu fi nikah. Sawa. Haya, wantafa alwaladu idha dhukira fi li'an, na mtoto yule atakuwa si wake, atakanushika mtoto itakapokuwa akiwa ametajwa katika li'an. Kama amesingiziwa zinaa tu, haya ni masala mengine. Lakini kama mtoto fulani, huyu mtoto si wangu, ikishapita li'an, mtoto yule si wake tena. Au watoto hawa mimi waliozaliwa hawa mimi si watambui, si wangu hawa, hawa kaniletea mimi. Li'ani ikipita, watoto wale si wa yule baba tena, watanasibishwa na mama yao, si watoto wake. Naelewa hukumu ya ngapi hiyo? Hukumu ya kwanza anaeleza ya kwamba adhabu ya viboko itamuondokea mume. Hukumu ya pili, mke naye atakuwa amejitakasa na adhabu, hatapigwa mawe tena. Hukumu ya tatu, patatenganishwa baina yao tena kwa umilele, watahrimu almuabbadu, na kuharamishwa kwa umilele katika baadhi ya chapa watahrimu alabadiyu. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne, mtoto atakuwa si wake tena idha dhukira fi li'ani, atakapokuwa ametajwa katika ile li'an. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo ahkamu ambazo zinataratab zinapatikana katika li'ani ni nne. Itaondoka adhabu kwa yule ambaye ametukana, ambaye ni mume. Patapatikana utengano pale wa milele, utapatikana utengano. Wengine wanatofautisha hilo. Utapatikana utengano na itapatikana uharamu wa milele, na mtoto atakuwa hatanasibishwa tena na baba yake. Si jambo dogo, jambo kubwa sana. Hadithi moja katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ya Ibn Umar, anasema anna rajulan la'ana imra'atahu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu mmoja alilaaniana na mke wake katika enzi za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fafarraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainahuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatenganisha, akawatenganisha. Wa alhaqa alwalada bi ummihi, mtoto yule akamnasibisha na mama yake, kwa ataitwa fulan ibnu fulana, atanasibishwa na mama yake na si baba. Ameeleweka hapo? Sasa je, mwanamke akimtuhumu mumewe juu ya zinaa, je, naye kuna li'an? Jawabu hapana. Jawabu hapana. Je, kuna hadi ya kadhfi? Jawabu ndiyo. Kama hana ushahidi wa kutosheleza, sawa, unaokubalika na sheria, akimpeleka mbele ya kadhi ilete bayina, Hana atatandikwa viboko 80. Mimi nimeona message, nimeona hivi, hapa sio ushahidi. Sawa. Huo sio ushahidi. Ushahidi katika Uislamu ni wa aina tatu katika jambo la zinaa. Zingatia. Ushahidi wa aina mbili Mtume swalla salam aliufanyia kazi, wa aina moja ulikuwa ni mgumu sana, lakini wa aina tatu ushahidi. Ushahidi wa kwanza, hakuna shahidi mkubwa kuliko nafsi yako, al-i'tiraf, wa huwa sayyidul adilla, kukiri wewe mwenyewe. Na wako baadhi ya masahaba walikuja wakakiri, kina Ma'iz bin Malik na wengineo, kakiri mtu. Mraatu Asif, ile kisa kile cha yule mwanamke, Mtume swalla salam akamtuma Unais, ughdu ya Unais ila imraati hadha fa in i'tarafat farjumha, yule na wengineo, kweli i'tiraf. Mwingine, ushahidi mwingine ni mashahidi wanne. Mashahidi wanne, huu ndio ushahidi mgumu sasa. Walioona mume mwanamume fulani akimjami mke fulani, muwe watu wanne na nyote mmeona, sio kusikia sauti wala kuona giza giza hivi au kadha, hakuna. Sasa huu ni ushahidi mgumu sana. Na ushahidi mwingine watatu ni kwa wanawake sasa tu. Mwanamke amepata mimba na hana mume, au mume wake amesafiri muda mrefu, au wewe umemuoa mwanamke leo umeoa, baada ya miezi mitatu ajifungua mtoto. Vipi? Au baada ya miezi mitano, chini ya miezi 6 mwanamke ajifungua. Mtoto wako huyu, mimba ya miezi 5 au miezi mingapi?